Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Karibu niweze kukuhabarisha ile ambayo yote yanazidi kujiri. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin. Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ameonyesha kushangazwa na hatua ya Rais William Samoei Ruto kusafiri hadi Uingereza kuhudhuria mazishi wakati taifa la Kenya linazidi kusambaratika kiuchumi. Babu Owino alisema hapakuwa na haja ya Bwana Ruto kusafiri ughaibuni kumuona mfu ili hali serikali yake ya Kenya Kwanza inalia kwamba hakuna pesa kwenye benki ya serikali. Mbunge huyo aliyechaguliwa kwa duru ya pili kwenye eneo bunge lake la Embakasi Mashariki amewaonya wanaoaminia uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, ambapo Bwana Ruto ndiye nahodha, kwamba watakumbana na wakati mgumu ambao hawajawahi ona ama hawajawahi kushuhudia tangia taifa la Kenya lilipopata uhuru kutoka kwa mkoloni. Aidha, aliweza kusema kwamba safari ya William Samoei Ruto London haikuwa na umuhimu wowote kwa Wakenya, ikizingatiwa hali ya kiuchumi inazidi kusorota hapa nchini, na Ruto aliweza kusafiri kwa ndege la kijeshi hadi London kwa mara ya kwanza baada ya kuweza kuapishwa kama rais wa Kenya, kuweza kuhudhuria mazishi ya Malkia wa Pili katika kanisa la St George lililoko Windsor Kristo. Babu Owino ambaye anajulikana kuwa na usemi mkali hata enzi zile alipokuwa katika chuo kikuu cha Nairobi, alisema ni makosa makuu Rais William Samoei Ruto kuwaacha Wakenya wakiwa wanalia gharama kubwa ya mafuta na kufululiza hadi London kujiburudisha huku uchumi ukiendelea kudidimia. Yaani marais wa Afrika walibebwa kwa basi kuenda kumuona marehemu Malkia. Unawezaje kuondoka Kenya kwa ndege uende kutembezwa kwa basi kama mzigo huku ukiwa umewaacha mama mboga wakiendelea kulia uchumi ni mbovu, wewe ukiwa umeandamana na viongozi kutoka Kenya, alafu unasema kwamba taifa halina pesa? Babu Owino aliweza kuuliza. Kauli ya Babu Owino inajiri wakati ambapo Wakenya wanajiuliza maswali kuhusu uwezo wa kiwango cha pesa serikali ya Kenya Kwanza iliweza kurithi kutoka kwa serikali ya Rais mstaafu Rais Uhuru Kenyatta. Naibu Rais Rigathi Gachagua hapo awali aliwaambia Wakenya kuweza kujiandaa kwa hali ngumu ya maisha hapa nchini, huku serikali yao ya Kenya Kwanza ikijaribu kusaka mbinu za kukwamua hali mbaya ya uchumi ambayo waliweza kuirithi kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.